Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024, Kenya iliadhimisha miaka 61 tangu kupata uhuru mwaka wa 1963. Sherehe za madaraka za mwaka huu ziliandaliwa katika kaunti ya Bungoma. Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto aliongoza sherehe hizo katika uwanja wa Masinde Muliro uliopo mjini Bungoma, huku watu wakimiminika kwa wingi kushuhudia. Mbiu kuu ilikuwa ukulima na lishe bora.
I am particularly delighted that agriculture and food security are the chosen theme of this year's celebration in this great agricultural county of Bungoma.
Rais alitaja kuwa sekta zote za ukulima zitaimarishwa na kuboreshwa hata zaidi, akitilia mkazo sekta ya sukari na kusema itaimarishwa inavyofaa.
The sugar industry is a highly strategic subsector whose value chains have been the mainstay of the local economies of our sugar belt and a generator of much needed jobs and value. For this reason, we are firmly committed to ensure that the sugar industry returns maximum value to all actors in its value chains, beginning with the initial and foundational entrepreneur, the cane grower. To accomplish this, we have implemented a number of radical measures. We have written off Kenya shillings 110 billion worth of sugar factories debts accumulated over the last 40 years. A new leasing model that will guarantee prompt payment for cane deliveries by farmers, timely wages for factory workers, and a bonus to sugarcane farmers every end of the year like other crops is underway. I call upon relevant agencies to accelerate the review process and to incorporate proceeds from byproducts in the scheme. As part of our commitment to invest 2 billion shillings into sugarcane development through state-owned mills after leasing is completed.
Katika hafla hiyo, Rais aliwaarifu wananchi wa Bungoma kuwa uwanja huo wa Masinde Muliro utaendelea kujengwa ili umalizike kikamilifu.
This stadium that has been built for the last 5 years or so, and all that space was not done. I want to commit to the people of Bungoma that the contractor will not leave site, and that the people in charge, especially the military officers in charge, will be here until this stadium is completed and made available for the people of this county and for Kenyans.
Rais hakusita kutoa onyo kwa wale walionyakua ardhi ya serikali katika eneo hilo, akisema kuwa waheshimiane, wafunge virago na waende zao.
Let me also ask the people around this stadium, especially those who have decided to acquire some of the public land, please, tuheshimiane kidogo. Kila mtu mwenye ako na shamba hapa ambayo anajua ni ya serikali, pole pole, funga virago yako, ondoka, tutajenga hii mahali yote ikae mzuri.
Rais William Ruto aliongeza kuwa uwanja mpya wa ndege wa Matulo utaendelea kujengwa na kuboreshwa hata zaidi.
Tumejenga pale airport mpya. Matatizo kidogo ni kwamba hatuna ardhi ya kutosha. Nimekubaliana na Governor Lusaka ya kwamba yeye atanunua ardhi na mimi na serikali kuu tutaongeza runway na kujenga terminal. Na nilisema jana ya kwamba hamtakuwa na haja tena ya kuja Eldoret ama kwenda Kisumu kutafuta ndege. Ndege yenu mtakutana nayo hapa Webuye hapo Matulo. Lakini wale mko na date kule Eldoret ama kule Kisumu mnaweza kuja, lakini ndege mtapata hapa.
Ripoti hii imeandaliwa na mwanahabari mwenza Hoseah Wanjala na kutiwa sauti nami Michael Magona ndani ya runinga ya Cammon.